Naitwa Dina, ni mama wa marehemu. Kikweli kitendo nachofanywa sijapenda. Mimi mwanangu amefariki, ni Muislamu, lakini mwanaume ambaye alinikuta kwenye mahusiano na mtoto wangu anang'ania mzike mwanangu, aliyokuwa mimi mwanangu ni Muislamu na alinikuta na mtoto, na mtoto mwenyewe sio Mtanzania, mtoto ni Mwarabu, huyo baba ni Mchaga, anang'ania anasema mtoto ni wake. Haki iko wapi? Hawa kina ndio tu kwa sababu ya hela.
Dina tulia wewe. Hebu tulia. Dina tulia ujikaze. Tulia ujikaze. Sawa. Tulia ujikaze.
Nahitaji mwanangu ashike Uislamu jamani.
Mwanangu sio Mkristo jamani, mwanangu ni Muislamu. Alinikuta na mtoto wangu mimi, alinikuta na mwanangu mimi. Kwa nini mwanangu ashike Kikristo wakati ni Muislamu? Jamani.
Acha pressure. Acha pressure. Acha pressure. Utapoteza haki zako za msingi.
Mama, ni huyu mzazi mwenzio ambaye anayetaka akamzike mtoto Kikristo, mliachana naye kwa muda gani?
Sio mzazi mwenzangu. Alinikuta na mtoto wa miezi 2 nikawa naye kwenye mahusiano. Sio mzazi mwenzangu na sijazaa naye. Siishi naye na sijawahi kuishi naye hata siku moja, hata kwa saa tu sijawahi kuishi naye.
Ilikuwaje hadi ikafikia hatua hii ya yeye kutaka kumng'ang'ania mtoto?
Mwanangu ni mweupe, yule baba ni mweupe. Wakati tunaingia kwenye mahusiano, sisi kwetu maisha yetu ni duni. Wakati tunaingia naye kwenye mahusiano aliniambia anahitaji mtoto. Nikamwambia huyu mtoto siwezi kugawa damu ya mtu, huyu mtoto ni wa mtu. Akanambia nyinyi kwenu hamna pesa, pesa ndio inayoongea. Baada ya hapo alitoweka, sijawahi kumuona tena. Nashangaa sasa hivi mwanangu mimi anafariki, anakuja anasema mtoto ni wake. Kweli naweza nikabeba mimba miezi 9 nikampa mtoto ambaye sio wake? Na hali ya kuwa amenikuta na mtoto na anyonyesha mtoto wa miezi 2 kweli? Hapana, sio sahihi. Baba wa mtoto anaitwa Fakiri Nurudini. Anaitwa Fakiri Nurudini. Mimi mama ndio ni Mwarabu, sio Mtanzania. Ni Mwarabu kabisa. Shangazi yake anaitwa Atun Nurudini, babake mkubwa anaitwa Dino.
Mama, ongea. Saizi hapa unaenda kutazama nchi nzima. Ongea changamoto ambazo zinazokusibu na
Kiukweli yani hapa nilipo nimechoka kichwa, nipo kwenye msiba wa mwanangu, sijamuhifadhi, sijamstili. Mtu anatoka huko alikotoka anakuja kuniumiza kichwa, bado sijapona, bado msiba mbichi. Kweli jamani, hapana, sio sahihi.
mmejaribu kwenda vyombo vya kisheria.
Vyombo vya sheria vya nini kaka yangu? Yule sio baba yake. Nampeleka kwenye chombo cha sheria cha nini? Mimi ni Muislamu, mwanangu ni Muislamu. Mwanangu anahitaji kufanyiwa ibada katika ibada zote na misingi ya ibada ya Kiislamu inavyosema. Mwanangu sio Mkristo. Nampelekaje kwenye vyombo vya msingi?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Hanafi Shabani Isa, ni imamu wa msikiti huu ambapo mwili huu umeletwa kwa niaba ya kufanyiwa ibada na taratibu za mazishi. Kisheria, mtoto akizaliwa nje ya ndoa huwa ni mali ya mama. Kwa hiyo mtoto atafata dini ya mama. Kwa hiyo ikiwa mama ni Muislamu, basi mtoto aliyezalika nje ya ndoa atakuwa ni Muislamu kufata mila ya mama yake. Na ikiwa yumo ndani ya ndoa, basi yule mtoto atafata mila ya baba yake, sababu inakuwa ni mali ya baba. Lakini akiwa yupo nje ya ndoa inakuwa ni mali ya mama. Kwa hivyo basi, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtoto huyu inabidi azikwe kwa mila na desturi za Kiislamu na sio nje ya mila na desturi za Kiislamu, kwa sababu mtoto huyu ni wa Kiislamu kutokana na misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa sababu tunaambiwa kwamba mtoto akizaliwa nje ya ndoa anakuwa ni mali ya mama. Kwa hiyo itaangaliwa dini ya mama ni dini gani. Ikiwa mama ni Mkristo, basi mtoto atakuwa dini ya Kristo. Lakini ikiwa mama ni Muislamu, mtoto atafuata dini ya mama kwa sababu yupo nje ya utaratibu wa ndoa. Hivyo basi nikuombeni na nikutakeni kwamba mtoto huyu azikwe kwa mila za Kiislamu na sio nje ya mila ya Kiislamu. Hiyo ndo kanuni na taratibu za dini yetu ya Kiislamu.
Nyinyi kama viongozi wa dini, hili swala linaendelea kufukuta na mwili ukiwa bado upo ndani ya msikiti. Imetokea mkanganyiko kati ya pande mbili, kati ya upande wa baba na wa mama, na umeshaeleza ndani Ndani ya sheria ya dini inasema kwamba mtoto akizaliwa nje ya ndoa ni mtoto wa mama, si wa baba.
Mama sio baba.
Tayari wale wameshatia mkazo na tayari mpaka sasa bado mwili upo. Nyinyi kama Waislamu na viongozi wa dini, mna lipi la kufanya ili hili tatizo litatulike mpaka sasa watu wakafanya mazishi?
La kufanya sisi ni kuchukua mwili na kufanyia ibada na kwenda kuustiri mahala ambapo unapostahiki. Ndio cha msingi kinachotakiwa sisi Waislamu tukifanya, kwa sababu hapa hakuna jingine. Kwa sababu inavyoonekana mama wa marehemu yeye anasema mtoto wake ni wa Kiislamu hasa, na mama anavyosema kwamba baba wa pili alimkuta mama akiwa ana mtoto. Kwa hiyo huyu baba wa pili, huyu mtoto sio mali yake, ni mali ya mama. Kwa sisi kama Waislamu tutachukua hatua kwamba tutasalia mwili na tutakwenda kustiri. Kama serikali sasa ikimpa haki baba wa pili, itachukua kibali ya kwenda kufukua mwili na kwenda kufanya mambo, lakini kwa sasa hivi tutauchukua mwili, tutausalia na tutakwenda kustiri mahala ambapo unapostahiki kufanyiwa inshallah.
Inshallah.
Marehemu. Kwa kweli sisi tunasikitishwa sana na tukio lililotokea leo. Tumeshtukia tu kwamba kuna mtu anakuja anadai kwamba mwanae amefariki na anatakiwa kwamba aende apelekwe postmortem. Tunashangaa sana kuona kitu kama hicho. Kwa sababu tukiangalia mtoto amezaliwa nyumbani na mdogo wangu, baba yake tunamfahamu anaitwa Fakiri. Ona. Sasa leo amekuja mtu anasema kwamba marehemu asizikwe mpaka akafanyiwe postmortem. Kwa kweli inanisikitisha sana. Na nina mengi ya kuongea zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Kwa sababu mdogo wangu amebeba mimba akiwa na miaka 14. Baada ya kujifungua mtoto huyo alimwacha kwa mama yangu ambaye ndo bibi yake. Amemlea kuanzia utoto wake mpaka kumaliza darasa la 7. Alipomaliza darasa la 7, huyo huyo bwana ambaye anasema kwamba ni mwanaye akaja akamuiba, akampeleka kwao Moshi. Baadaye akamhamishia akampeleka shule ya Nkinga. Mama akafuatilia mpaka kule Nkinga. Alipofuatilia kule Nkinga akakuta mtoto anaumwa sana. Ila mimi nikamshauri mamangu kwa sababu amejiamua kumsomesha, mwache amsomeshe, sawa. Baadaye akamhamisha akampeleka Magu. Alivyompeleka Magu, mtoto alivyoona hali ni ngumu ya Magu, akamrudisha mtoto akatoroka akaja Mwanza. Alivyokuja Mwanza, kwa sababu mtoto alikuwa na taarifa zake kwa afisa elimu na vyombo na serikali kwa ujumla, ikabidi arudishwe kwenye shule yake aliyofaulia. Baada ya hapo mtoto tumeishi naye vizuri, ila amekuja akiwa na tatizo la pumu. Tumemhudumia mpaka umauti unamkuta, tumempeleka hospitalini, amepata umauti hospitalini. Sasa ninashangaa huyu baba amekuja kusema ni mwanae, na baada ya mtoto kufa ndo anaonekana kwamba ni mwanae. Kwa mimi yangu ni hayo.
Wewe kipindi chote hicho huyu jamaa anamchukua mtoto, anampeleka kule, anamrudisha huko, anampeleka kule mpaka kufikia kuugua hadi mtoto kupatwa na umauti. Mlikuwa mnashirikiana naye kwa chochote kama wewe, kama anko wake?
Hapana, sisi ndo tulikuwa tunamlea mtoto huyo, wala si huyo anayesema kwamba ni mwanae. Sisi ndio tumemlea mtoto mwanzo mwisho, mpaka ana umauti unamkuta tuko naye.
Kwa hiyo wito kwenu nyie kama wazazi, mjomba, kuhusu hili tatizo, kwa sababu mpaka sasa mwili bado upo na hujafikiwa mwafaka.
Sisi hatuna ubishi na mambo ya kwa sababu serikali imeingilia. Sisi hatuna ubishi na serikali. Serikali iplay part yake na sisi tutaplay part yetu. Kwamba serikali iplay part yake, yeye atakachokuwa anakiona akifanye, lakini ajue kwamba anatupotezea, anatusitishia ibada yetu. Pindi sheria itakapokuwa imemtupa mkono, ajue sasa sisi tutaingiza hoja yetu ya msingi akabiliane naye.
Hapa tupo kwenye tukio kubwa, tukio la huzuni la kuondokewa na mwenzetu, ambayo ni safari ya sisi sote, kila mmoja kwa wakati wake, pindi utakapokuwa umefika. Kila mmoja kwa wakati wake, Mwenyezi Mungu atakapompangia wakati wake umefika, ataondoka kwa sababu yoyote ile, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni ajali na vyovyote itakavyokuwa. Na umekuwa ni utaratibu wote wetu sisi kama binadamu kwa imani zetu zote, kutokana tunavyoishi katika mazingira tunayoishi, tunaishi kama Watanzania, tunaishi tukiwa jamii moja. Kwa hiyo kwenye matukio kama haya ya misiba tunashirikiana vyema toka mwanzo mpaka mwisho wa msiba. Yanayotutofautisha katika misiba ni maeneo machache sana, hasa maeneo ya utaratibu wa ibada, lakini mengine yote tunashirikiana vyema.
Nini kimetokea leo tuko mahala hapa? Ni msiba, lakini msiba ambao umeambatana na changamoto za kawaida za maisha ya mwanadamu. Ndugu yetu, dada yetu, mtoto wetu ambaye amefishwa leo, lakini anao wazazi wawili kama ilivyo ada, baba na mama. Mama yuko hapa Mwanza, lakini baba bahati mbaya katika utafutaji wa maisha yuko nje ya Mwanza. Mbaya zaidi pia hakuwa hata Tanzania. Katika utaratibu wa kawaida, kila mzazi au mtoto ingekuwa ni faraja kwake kumzika mzazi wake ama kumzika mwanawe. Ni tukio kubwa sana. Kutokana na kuwa nje ya nchi, ilikuwa ni tabu kupata mawasiliano ya haraka kwa ajili ya baba naye apate fursa ya kuwahi kuja kumstiri mwanaye. Upande wa mama ulikuwa umeshapanga utaratibu baada ya kuwa wamemkosa baba, lakini bahati nzuri katikati ya taratibu hizi baba akawa amepatikana na akachukua hatua za kuanza safari kuja kuwahi kumstiri mwanaye. Kwa kuwa upande mmoja ulishapanga taratibu za mazishi na tayari sisi kama ndugu jamaa na marafiki tushajulishwa, taratibu ziliendelea, lakini ndugu wa karibu wa baba walioko maeneo haya wakatufikia sisi wazazi, wakatushaurisha kwamba itakuwa ni vyema na ni busara kama tutafanya subira walau kwa siku moja, ili baba naye apate fursa ya kumzika mwanaye. Mazungumzo yameendelea baina ya uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, jeshi letu la polisi wilaya ya Nyamagana, lakini pia na wazazi upande wa mama na hata wawakilishi wa wazazi upande wa baba. Busara imetuongoza vyema, na haya ndio maelekezo yanayotolewa na uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, kwamba tumekubaliana kumsubiri baba kwa sababu amekaribia. Mungu akimjalia tutamwombea amwepushe na mitihani ya safari, ataingia leo usiku na kesho asubuhi yatakuwepo mazungumzo ya pande tatu: upande wa wazazi wote wawili, jeshi la polisi, uongozi wa BAKWATA, na ninaamini kwa uwezo wa Mungu kesho tutamstiri ndugu yetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu waumini, wanataa, Waislamu kwa Wakristo, katika kipindi hiki cha siku ya leo tuwe na subira, tujitahidi kuwafariji wafiwa kwa maneno mazuri ya kuwatia moyo, ya kuwatia faraja, ili Mungu atujalie kesho tuweze kumstiri mwenzenu. Baada ya kusema hayo, niwaombe sasa, kwa kuwa msiba uko kule na zipo taratibu za kawaida za misiba katika mitaa yetu, turudi maeneo yale ya msiba. Utaratibu wa mwili, wawakilishi wachache upande wa mama, wawakilishi upande wa baba, wawakilishi upande wa jeshi la polisi watauchukua mwili kwenda kuhifadhi mahala panapostahili. Taarifa nyingine zote tutazipata tukiwa pale msibani. Kwa hiyo niwaombe radhi, lakini niwaombe radhi kwa usumbufu na mkanganyiko ambao umetokea, ni kwa sababu ya hali za kibinadamu, lakini nia ilikuwa ni njema na bado nia ile ile njema inaendelea kuwepo. Baada ya kusema hayo, salamu alaikum wa rahmatullahi.